Huko ashacheza robo fainali kadhaa, ashafanya makubwa, lakini kwao ni nuru. Sisi huku tayari tumemwambia Mkude Jonas.
Kwa hiyo Mkude leo hii akisema anarudi Simba hapati nafasi.
Sasa hayo ni maneno yako mwandishi.
Ah, nimekuuliza.
Sijasema no. Sija ndo jamani, yani ukweli.
Ni swali, sio maneno yangu, ni swali.
Narudia tena. Nitakuwa mchoyo wa fadhila, nitakuwa nimemkosea heshima kaka yangu Mkude, nitakuwa nimekosea heshima mpira wa Tanzania, lakini pia na klabu yangu kwa kusema kwamba Mkude hana kiwango cha kuchezea Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Narudia tena. Simba Sports Club ni klabu kubwa, inatoa wachezaji ambao ni kioo, ni brand, unajua eh? Ni nuru, ni lulu, unajua eh? Yes. Kwa hiyo nini namaanisha? Miongoni mwa wachezaji bora sana wazawa ni pamoja na Jonas Mkude. Kwa hiyo ikitokea nafasi, narudia tena, ikitokea nafasi, kwa sababu Simba Sports si nyumbani, alafu kijana ameenda tu kutafuta maisha.
Kwa hiyo katika jicho lako Ndio.
Yaani kijana ameona kwamba alichokipata nyumbani, ngoja akatafute tena maisha. Sasa alipoenda kutafuta maisha, si ndio? Atapata maisha. Ruksa kurudi nyumbani, pale ni nyumbani, Msimbazi ni nyumbani, na miongoni mwa vitu ambavyo kwetu sisi ni busara kubwa ni kumpokea ndugu yetu. Yaani mimi Mkude namuita ni kaka yangu, kwa hiyo akija Msimbazi ni pressure kwetu. Umeelewa? Anakuwa family, umeona, na tunaishi. Na ikitokea kwamba mwalimu atakaye kuwepo akimwamini akimpa jezi, mimi ni mkataa ni naye. Sasa turudi pale kwenye kikosi kidogo. Sawa? Kwenye hiko kikosi ambacho nimekwambia lazima tukamkabe mtani kuanzia juu ili kupunguza mashambulizi, kwa sababu mtani ataingia akiwa na possess sana. Sasa kama mtani ataingia kwa mindset, kwa game plan, performance wise ya kuperform sana uwanjani, tutakachokifanya sisi ni kukaba kuanzia juu, kukaba eneo la katikati, kufanya eneo letu la chini liwe free. Maana yake ni nini? Kama Luamba Ngoma atakuwa yuko free, lakini pia Che Fondoh Malone, Inonga Baka, maana yake winga zetu zitakuwa zinatembea mbele, maana tutaongeza namba ya ushambuliaji. Wakati huo kwenye benchi tuna Jose Luis Miquissone, sawa, miongoni mwa wachezaji ambao nawapenda zaidi pale Msimbazi. Ubaya ni kwamba msimu huu haujawa mzuri kwake, lakini naamini katika uwezo wake. Sawa, amefanya makubwa ndani ya Simba na naamini atafanya. Sasa kwenye eneo la benchi patakuwa pia pamenona. Sasa nini na ndio maana nawaita wana Simba.
Kikosi chako hicho kwa
Nini nakisema? Nawaita wana Simba, twende uwanjani tukatimize wajibu wetu wa mchezaji wa 12. Sawa? Kuna kakaangu wa mitaa Jangwani namsikia anauliza swali, nimeshalijibu, nafikiri ni vile kutoelewa, na ndio maana nikasema kitu kimoja, kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwana Simba ambaye amevaa jezi yule, si ndio? Yule ndugu yangu ana utofauti mkubwa sana na kaka zangu wa Yanga.
Kwa nini?
Utofauti upo, yani hata kwa kutuoji, hata tukikaa na kuzungumza, unaelewa kwamba walipo wana Simba ni mbali. University ya mpira wa Tanzania upo Simba Sports Club. Umenielewa? Kwa hiyo sisi ni kioo kwa kila kitu. Sasa ukiangalia, nitakupa mfano wa dabi nne. Kuna dabi ya vipigo vikubwa, lakini ili ushabihishe uone, afu utaangalia na mazingira yalivyo, afu utaangalia Jumamosi.
Sawa.
Sasa ndio nitakuja kwenye jibu la kakaangu ambaye ameuliza ni goli ngapi. Anaweza hiyo Jumapili anaweza asije Karume, Jumatatu anaweza asije wiki nzima kutokana na mazingira.
Yaani maana yake utamjibu baada ya kutoa mifano yako.
Ukianzia mwaka 1968 Simba Yanga itupiga Simba goli 5 hapa TFF hapa Karume.
Sawa. Sawa.
Ikaja mwaka 77, 1977 tukapiga Yanga goli 6. Umeelewa? Tukatoka hapo tunakuja siku za usoni, mwaka 2012 tukampiga Yanga goli 5.
Tano.
5 nyau wanaitaga wenye tano buyu. Saa kavu. Nafikiri kaka yangu anakumbuka vizuri, alikuwepo Taifa kipindi hicho.
Sawa.
Hata ukimuuliza Faza Masai hapa anaelewa. Walitoka wakiwa mashati wamegeuza kuwa ni kitambaa cha kufutia, yes, machozi.
Anakumbuka vizuri. Machozi.
Baada ya hapo mimi nazungumzia kwenye ligi hiyo ya FA, unaachana nayo kwa sababu wewe mwenyewe anajua kwamba vipigo ambavyo nimewahi kumpiga ni vipigo heavyweight.
Sawa.
This is Simba Sports Club.
Sawa.
Makofi kidogo kwa Simba. Sasa msimu huu kwenye mzunguko wa kwanza ni kweli mtani ametufunga goli 5 na alistahili kutufunga.
5-1.
Tuliingia kwenye mfumo, mtani akatuadhibu kwa goli 5. Nilimpongeza kwa hilo.
Sawa.
Sasa tunakuja kutafuta heshima yetu, kuonyesha kwamba mtani sisi sio wanyonge.
Sisi saa show zetu ni za kikubwa,
Kwamba Jumamosi atachezea ngapi?
Nikuhakikishie.
Jamani tumsikize mwana Simba. Ehe. Jumamosi.
Nikuhakikishie kitu kimoja. Simba mwenda pole Ndio mla nyama.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mtani nikimpiga goli chache ni goli mbili.
Ndio. 2-0.
Narudia tena, nikimpiga goli chache goli mbili. Na kwa namna ambavyo nataka niende kumdhalilisha. Nataka niende kuonyesha kitu kimoja kwamba huku klabu bingwa kwanza alipokuja ni kwa mara yako ya kwanza baada ya miaka.
Lakini hapo hapo Titus, nina swali hapo hapo Titus, nina swali. Simba ni ya kimataifa, Simba ina experience muda mrefu sana katika michuano mbalimbali. Endapo siku ya Jumamosi tarehe 20, jamani tuwe makini, tarehe 20 siku ya Jumamosi, Simba akimfunga Yanga, lile joto la fukuto kuanzia viongozi, wachezaji, mashabiki hadi wapenzi wa Yanga linaweza ikawa ni baya. Na vile vile endapo Simba akifungwa, fukuto kuanzia viongozi, mashabiki hadi wapenzi, hadi wachezaji litakuwa sawa? Sijui swali langu limeeleweka? Yaani endapo Simba, nisikize Titus.
Nafikiri mwandishi, nafikiri kitu kimoja.
Ndio Titus.
Ndio maana usiwe huna kazi ya kurudia mara mbili mbili.
Sawa sawa.
Na moji mtu ambaye anakuelewa vizuri tu.
Sawa. Sawa.
Sawa? Kwa hiyo una haja ya kuhoji vitu viwili viwili. Ni hivi simple and clear. Sawa? Mchezo wa dabi. Sawa? So kuna wewe nazisikia kule lakini hazina shida. Ndio dabi yenyewe hii. Sawa? Joto limeshaanza.
Hadi hapa lipo ndio.
Dabi kuna joto nimelisikia kwamba anapenda kusifia. Sasa unataka mimi niponde Simba? Yaani niponde kitu ninachokipenda nitakuwa na akili timamu? Hapana. Ila naonyesha strategies. Ni hivi. Kwa namna Simba Sports Club ilivyo, tunaelewa kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa fair play. Yaani kwenye mchezo kuna matokeo haya Sasa sisi ambao tunaelewa tupati shida, tunaelewa.
matatu. Jamani tumsikilize.
Tunaelewa. Tukiingia na game plan mbovu, tuna uwezo wa kupoteza mchezo. Tukiingia na game plan mbovu, sawa? Na mwenzetu pia kaingia na game plan mbovu, tuna uwezo huu mchezo ukatoka draw. Lakini kwamba tukiingia tukiwa na game plan nzuri tunaweza kupata matokeo mazuri. Lakini pia tukifanya makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya, baadhi ya makosa hasa kwenye eneo la ulinzi na kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake nini? Kutoingiza mpira kwenye wavu, tunaweza tukapata matokeo ya aina yoyote. Sasa tunajiandaa kisaikolojia tukijua kwamba fair play itumike, kwamba matokeo tutakayoyapata kwenye dabi ya Jumamosi, sawa, matokeo ambayo tutayapenda zaidi ni ushindi, hasa goli nyingi. Matokeo ambayo tukiyapata mabaya, basi yasiyo matokeo ambayo yataleta shida sana.
Ndio swali langu linakuja hapo.
Sasa ikitokea yakatokea, vumilieni kidogo, vumilieni kidogo, na kama unajiona unaweza kuzungumza, njoo kwenye maiki, usizungumze sana ukiwa chumbani unakunywa kahawa.
Endapo Simba ndio
Sawa? Yes. Kwa namna ambavyo hali ilipo pale Msimbazi, ambao sisi ambao tunaelewa kwamba kila timu inapitia nyakati ngumu. Hata mtani wakati tuna dominate 4 terms au 4 trophies, alikuwa anapitia nyakati ngumu. Sasa nini kinaendelea? Kwamba ni pressure za mashabiki kupenda zaidi furaha, kutojua kwamba wengine nao wanahitaji furaha. Kumbe hizi furaha zina ups and downs. Kuna muda unapata furaha sana, kuna muda furaha zinakuwa kawaida, kuna muda unakosa. Sasa ni wakati wetu wa kuvumilia. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi anatimiza majukumu yake. Nitakutajia mafanikio ambayo tumeyapata Simba msimu huu. Simba hii ya msimu huu, wakati tunaanza tu msimu tulishaona dalili kwamba ni timu ambayo sio imara sana kama Simba ambayo tulikuwa tumezoea misimu ambayo tuna dominate. Sasa tulishajiandaa sisi wengine, tulishajiandaa na kuona kwamba ni lazima twende hivi hivi na timu yetu, lakini tuhakikishe kwamba inapofika wakati wa usajili tuongeze nguvu, dirisha kubwa pia tuje kufanya maboresho makubwa.
Titus, mimi nakuelewa.
Yes.
Titus, swali langu unalijibu kiuchambuzi.
Yes.
Swali langu hulijibu straight.
Okay.
Ni hivi ikitokea, ni hivi imetokea Titus, umefungwa. Joto la Simba la sasa hivi, mashabiki wapo hapa, wanachama watapokea. This is fair play. Ndio swali langu.
Sasa ipo hivi.
Ndio.
Wapo tutakaopokea na kujua hii ni fair play. Wapo ambao watapokea na wapo ambao watapata madhara makubwa.
Hapo hapo.
Yes.
Narudi kwa Masai. Jamani, nimerudi kwa Masai kidogo. Masai, endapo ikatokea siku ya Jumamosi mmepoteza mchezo, joto la Yanga litakuwaje?
Asante mwandishi, ni kwamba hivi kwanza Yanga hawana pressure.
Ndio.
Kwa Sababu mpaka sasa hivi tunaonekana tunashikilia pointi 9. Maana yake hata tukipoteza mchezo bado 6 zipo. Hawawezi kutuchukulia ubingwa. Japo hatutaki aibu ya kufungwa na mtani, tunataka tuchukue ubingwa. Wakati tunaendeleza tano zetu hatutazifuta kwenye mabango tulioziweka. Tunataka tuendeleze zingine, tunataka tutengeneze historia nyingine ya kutoa yale mabango. Aidha tutengeneze 7 nyingine au tuweke 6 zao, tuna maana kuna mpango au 10. Kwa hiyo hii raundi ya pili sisi tumenuia kabisa na dhamira yetu. Sita aliyosema bwana mdogo 77 hajazaliwa, alikuwa bado hata kwenye viuno hajawekwa. Tunataka tuzifute hizi 6. Kwa hiyo tunataka tufute 6 tuongeze na nyingine, maana yake tunatazamia magoli 7, 8, 9 mpaka 10. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mabango mengine. Kwa hivyo hatuna wasiwasi na ndio maana unapomuuliza maswali kwamba mnashinda ngapi, hana maana yake kila akiangalia timu yake ya kuungaunga. Kwa hiyo kwa sababu ni madunduka hawezi kukuelezea. Hawezi kukuambia uwazi kwa sababu hii ni ya kuungaunga. Na nachowaomba, kuna watu walishatangaza sijui kuna viongozi watoki sijui nani. Msije mkawapiga viongozi wenu bure. Timu yenu bado dhaifu na Yanga nimekuambia iko in form sasa hivi. Yani iko on fire. Yanga iko on fire. Ukitaka kuuliza Yanga iko on fire ukawaulize Mamelodi kwamba na ubora wao Afrika wako on fire, lakini wameshindwa kumfunga na wamekataa goli letu kule. Kwa hiyo kwa mechi mbili wanatoka draw. Yani hawajui pa kupita. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wajiandae, na waomba mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia, wajiandae kupokea matokeo, maana yake zikija 7 wasije kuang'ang'ania viongozi, viongozi hawana shida.
Wewe Masai, Simba unaweza kumfunga 7?
Sio 7 tu, hata 8 inawezekana ikafungwa.
Yaani Simba kalala, Titus mnakuwa mmelala.
Yaani ni hivi. Nafikiri pia kuna mzee wangu wa Simba.
Kuna mtu kasema Manula kwamba Manula hajafundisha sio?
Nafikiri ni kitu kimoja. Nafikiri ni kitu kimoja. Ndio maana nimeshasema kitu kimoja. Tulipo wana Simba tuko mbali sana. Kwa sababu gani? Tayari maisha yetu baada ya kupata elimu kwanza ya uwekezaji na tayari tuna mwekezaji, hatuna mfadhili sisi. Yaani hivi ni vitu vile ambavyo unatakiwa utofautishe. Na ndio maana baada ya kuona mwenendo wa timu yetu pia, lakini tunaelekea mchezo mkubwa wa dabi, tunaichukua timu. Hizi ni gharama nimesema. Sawa? Tunaichukua timu tunaipeleka Zanzibar, inaenda kukaa siku mbili, inaenda kufanya maandalizi mazuri, inarudi mjini. Nafikiri itarudi mapema sana. Kama nafikiri leo itarudi.
Nafikiri baada ya Titus hapa kuzungumza, nitaomba shabiki wa Simba.
Yes. Yes.
Shabiki wa Simba.
Mzee yupo. Sasa mzee ni wa Simba. Sasa ni hivi.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa. Sawa. Sawa. Sasa ni hivi. Sasa ni hivi, ndio maana nikasema kitu kimoja. Kwa kufahamu umuhimu wa dabi, kwa kufahamu ukubwa wa dabi na kufahamu ile hadhi na namna gani hizi dabi zinabeba mioyo yetu na nafsi zetu.
Sawa.
Sawa? Ndio maana nimetaja, yani statistically nimetaja vipigo vikubwa ambavyo vimetokea katika misimu, yani katika nyakati tofauti tofauti ya miaka, sawa, ambazo hata yeye hajaweza kugusia, sijajua ni kwa nini, lakini amesema anaweza kunipiga 8. Niseme kitu kimoja. Simba Sports Club tunafahamu umuhimu wa mechi hiyo. Tunafahamu mchezo wa kwanza tulikosea wapi. Tunafahamu mchezo huu tuende na mbinu gani. Na ndio maana hata yani unatakiwa kuelewa mwandishi kwamba kikosi nilichokipanga. Yaani wewe jiulize kwa nini nimepanga kikosi kile. Nimekwambia hivi, nimeanza kuheshimu alichonacho mpinzani wangu. Mtani yupo katika ubora wake, yani form yake, current performance yuko vizuri. Umeelewa? Simba Sports Club sawa, tuna class. Yani performance wise ya sasa hivi hatupo vizuri. Sasa kama hatupo vizuri, ili tumuhimili huyu mtu lazima tuwe more defensive kuanzia juu. Manake nini? Moja, tutamfanya mtani asishambulie sana kwa sababu tutakuwa tunamkaba kumpressurize kuanzia juu.
Ndio.
Umeelewa? Lakini wakati tunamkaba kuanzia juu, manake ni nini? Tuna watu ambao wana, yani unapomzungumzia Clatous Chota Chama Afrika Mashariki na Kati, yani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, hakuna kiungo. Hakuna kiungo sawa wa ushambuliaji bora kama Mwamba Lusaka. Amedhihirisha hivyo kwenye misimu, yani kwa haraka haraka tangu alivyokuja misimu 7 unaenda ni 8.
Kwa hiyo Titus anajaribu kusema kwamba Simba itaipoteza Yanga.
Sasa yes. Kwa hiyo kwa mfumo ambao tutautumia, na ndio maana nakuhakikishia kitu kimoja.
Ndio. Malizia na magoli basi.
Sawa?
Ulisema 2?
Nakuhakikishia kitu kimoja. Nimesema kitu kimoja.
Kwa namna ambavyo mtani anakuja, yani kwa namna mtani ambavyo Sawa sawa.
Una dakika moja malizia.
Kwa namna ambavyo mtani anakuja, kwa namna mtani alivyo, kwa namna mtani anavyotamba, tuna kila sababu, tuna kila sababu, tuna kila haki na tuna kila nia ya kumshushia kipigo cha kuanzia goli 2, sawa, na zaidi. Uwezo huo tunao. Na pia nimemkumbusha kitu kimoja, ukichukua current situation na ukichukua wastani wa misimu hii ya 2000, msimu wa 2012 nilimpiga 5-0, ambako ukiangalia msimu huu yeye amenipiga 5-1. Maanake hata ile idadi ya magoli ambayo mimi nilimfunga bado hajafanya nini. Lakini pia ukichukua ile chati ya vipigo vikubwa, Simba Sports bado tunaongoza, tulishampiga 6-0, tulishampiga 5-0, sawa, tulishampiga migoli mingi. Kwa hiyo kwa kumalizia, nini naweza kusema? Mimi nawaita wana Simba. Yaani mchezo huu unatuhitaji zaidi wana Simba.
Waje uwanjani.
Mwana Simba unaoipenda Simba yako, huu ndio wakati wa kuzilisha. Chukua jezi yako, kama una jezi nenda Sunderland pale. Unyama ni mwingi sana pale. Nenda kachukue jezi yako kesho kutwa mapema sana. Na kwa taarifa ambazo ninazo, sawa? Kwa taarifa ambazo ninazo. Wao wamesema wanatoa gari 3. Unajua sisi tunatoa nini? Sisi hapa kuna gari 5 kutokea Karume, gari 5. Ukitoka hapa, sawa? Pale Hyatt Regency, sawa? Pale Hyatt Regency nje, ukiachana na wale wenyewe wenye vingola, nje tu pale. Maana unaunganisha tawi ambalo linakaa kule Kivukoni, tawi ambalo linakaa Posta pale. Maana Simba Sports Club si wakubwa, kwa hata hizi residential areas sisi ni wanyama, yani tupo wengi. Kwa hiyo mkusanyiko ambao utatoka kuelekea Taifa nafikiri wengine wanachama wa Simba ambao wana mioyo mwepesi wanahisi kwamba mechi hiyo kwao ni ngumu kulingana na performance.
Taifa utakuwa ni mkubwa sana.
Tukiwa tuko Taifa, watatoka nyumbani na kuja, kwa sababu ukiangalia, ndio maana nimekutajia msimu, kuna msimu wewe kampa kampa tena, kuna watu walikuwa washafika hapa Keko, lakini baada ya kuonyesha ile comeback, mechi iliisha 3-3, ilikuwa ni ya moto mno, mechi bonge, yani kipindi cha pili wananchi walipotea kabisa.
Wanajidanganya. Watakuja kuwahi. Keko wakarudi,
Alafu kingine cha kumalizia sasa, ndugu yangu, msijikite, yani unapokuwa mkubwa, miongoni mwa vitu vinavyokufanya uwe mkubwa vinatoa ile hali ya kutojiamini, ya kulalamika lalamika.
Sawa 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 sawa.
Kwenye football hamna mtu anayeonewa. Kama mlionewa, amkupata nafasi nyingine, mlifunga. Asante mwandishi.
Sawa sawa, huyo ni Titus, ni shabiki na vile vile ni mchambuzi wa Simba Sports Club.
Mimi nisikize kidogo.
Amejaribu kuweza kuzungumzia baadhi kwa upande wake namna gani ambapo Simba itaelekea kuweza kumchakaza Young Africans, ambapo Masai naye aliweza kuzungumza kwa upande wake. Masai mpaka ntisha kwamba kwa Yanga hii Simba anaenda kula 8, nikashtuka hata mimi mwenyewe, lakini Masai anakuambia 8 zinapatikana. Mzee wangu, wa dakika moja, una lipi la kuzungumza?
Ndio. Mimi naitwa Amadi Yakutu, ni mtu mzima.
Sawa, ndio.
Nasema kwamba Simba Yanga ni timu kubwa, imefika fainali klabu bingwa katika Afrika.
Kubwa.
Sasa kitu kinachozalilisha Simba, wanakosa kutumia 5 sense, 5 sense kizungu kwamba huu mchezo ni mchezo mkubwa.
Shirikisho. Kizungu.